Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ilosnot Yesu. Biblia inasema siku ya mwisho kutakuwa na njaa, sio njaa ya chakula, kutakuwa na njaa ya neno la Mungu. Hata Kenya saa hii iko njaa, ingawa jua imekuwa mingi, lakini kumekuwa na njaa ya neno la Mungu. Kila mtu anasema, wengine two term, mwingine one term, mwingine half term. Njaa imekuwa ya neno la Mungu, siasa imejaa njaa ya kutafuta wahubiri. Sijawahi ona mhubiri ambaye ameambia Waluhya waache ugali na wakaacha. Jina ya huyo mhubiri anaitwa Mackenzie. Watu wakatoka Western wakaenda mpaka Coast na wakakaa njaa wakingojea Yesu, na mwishowe wengi hawajulikani penye wako. Kuna njaa saa hii, njaa ya neno la Mungu. Watu wanasikia makelele mengi, kuko na kelele ya betting, kuko na kelele ya siasa, lakini kuna neno la Mungu kanisani na wachache wanapatikana penye kuna neno la Mungu. Siku moja watu watatu walialikwa kwa sherehe. Sisi wa support sherehe inaitwa Sakwe. Watu walialikwa kwa sherehe, na hii sherehe kulikuwa na sheria mbili. Wakasema kila mtu alete silaha ambaye atatumia. Mgeni wa kwanza alikuwa ni Msabaot, akafikiri ni sherehe ya kukula nyama. Yeye akabeba kisu akidhania kwamba wakati nyama italetwa atakuwa anaweka nyama na atakuwa na baraka sana. Wa pili alikuwa Mbukusu, na nakwambia hakuna sherehe ya Wabukusu wenye wanakosa viazi inaitwa mapuni, wanaita raponi. Kwa hivyo akabeba uma akifikiri ya kwamba itakuwa sherehe ya kukula raponi. Watatu alikuwa Mnandi. Hakuna sherehe ya Wanandi inakosa mchele. Hata leo lazima utapata mchele pahali. Sijui kama nimesema ukweli ama uongo. Yeye akaamua atabeba nini? Kijiko. Walipofika hapo akaomba, akasema, Jehova Yesaya kole iberur amitwogik chemi tai en kainetab Jesu Kristo Yetindenyo. Watu wakasema nini? Ufungua. Ilikuwa ni sherehe ya kukula supu, na wakasema silaha yenye ulikuja naye haubadilishi, unatumia mpaka mwisho. Mwenye alibeba kisu alikuwa na shida sana, akajaribu kuchota supu na kisu inaenda miss. Yule mwenye alibeba uma, shida ikaongezeka, hata akaweka mkono kama dunga ndio supu ibakie, lakini hakuna chochote. Mwenye alibeba kijiko ndio alibarikiwa, hata supu ikaingia kwa mdomo, sura yake ikakuwa mzuri. Mimi nimekuwa padri miaka mingi. Watu wakikuja kanisani wanabebanga silaha tatu. Number one, kuna wale wanabeba kisu. Kila mahubiri wanasambaza na wanarudi nyumbani, ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele abadiliki. Yeye kila wakati anasambaza mahubiri. Siku moja nilikuwa nahubiri Nairobi, na mimi ni mhubiri kutoka mashambani. Jamaa mmoja alikuwa kwa simu. Baada ya mahubiri nikamuuliza, ndugu, wewe ulisikia? Akasema sikusikia chochote, nilikuwa ninapigia bibi yangu simu namwandikia message akuje kusikia. Na nikauliza, na wewe? Akasema hapana, hiyo mahubiri maboto si yangu, nilitaka mke wangu asikie. Na yeye mwenyewe akabakia ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele. Amen. Hivyo wengine hata leo watasambaza mahubiri. Wanasema afadhali yule jirani yangu angesikia, na yeye mwenyewe anabakia ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, Mahubiri itatokea masikio hii na ingie masikio ile. Alafu anasema kiput ng'oliot barak ilipita juu, lakini kimachut haikuingia ndani hata moja. Ni vizuri kila neno isipite, ni vyema uchukue kijiko. Kila mahubiri sema ni mahubiri yangu, ni mahubiri yangu na ni mahubiri yangu. Leo nataka kuongea kuhusu kitu ambacho tumesomewa leo. Hii dunia ambayo tunaishi kuko na upendo aina nyingi. Kuko na upendo aina nyingi, lakini kuna upendo wa kudumu. Leo nataka kuongea kuhusu upendo wa kudumu. Siku moja mimi niliripoti kwa parish moja West Pokot, na niliporipoti kwa hiyo parish nilisindikizwa na mke wangu. Yeye anaweza kuendesha gari, mimi siwezi. Mimi kazi yangu ni kusema. Kwa hivyo tulipofika pale nje, nikavaa manguo, nilikuwa nimechelewa kwa ibada, na nikaingia kwa ibada. Nilipofika mbele nikaketi chini. Lay leader mwenye alikuwa hapo mbele akavuta kiketi enye nilikuwa nimekaa. Saa ile ninapenduka hivi, mwingine akachukua kiketi akanipiga kwa kichwa, na mimi nikakumbuka wimbo inaimba Bwana Mungu na shanga. Yaani niliona stars vimulimuli, yaani inatembea hivi, na nikajiuliza, je, nitaacha kuhubiri? Damu ilijaa nguo, na nafikiri ni nguo hii yenye nimevaa leo, damu ikajaa kwa nguo. Nikajiuliza, nirudi nyumbani ama niendelee kuhubiri hapa? Lakini kuna mtu ambaye nampenda, jina lake ni Yesu Kristo. Nikakumbushwa nastahili kuwa na upendo ambaye inadumu, hata nikipigwa ninastahili kuendelea kuhubiri. Nikatoka nje kanisani na Wakristo wengine wakanifuata wachache, tukaenda kwa kanisa mzee hapo Nasokol, kanisa ambayo ilianzishwa na mzee anaitwa Bwana Toti, ilijengwa 1937 na mimi nikahubiri. Nilihubiri damu inatoka kwa kichwa, na baadaye nikaenda kuripoti kwa police station. Kufika kwa police station, line ni mrefu. Nikahubiria watu na kuombea, damu bado inatoka. Hata hospitali nikaendelea kuhubiri. Kitu ambacho nataka nikuambie, kuna upendo aina mingi duniani, pia kuna upendo wa kudumu. Leo somo letu la kwanza lilitolewa kwa kitabu ambacho sijui kama umewahi sikia ikihubiriwa kwa kanisa, inaitwa Wimbo Ulio Bora. Hii kitabu Kisir Suleimani, yaani Mfalme Suleimani aliandika hii bado akiwa kijana. Wangapi wamewahi kutumia hii kitabu kwa kuandika barua? Najua wako hapa, lakini kuna wengine kitambo walikuwa wanaandika barua na wanaquote kitabu inaitwa Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora ni kitabu iliyoandikwa na Suleimani bado akiwa kijana, kabla hajachanganyikiwa na kuoa wanawake 1,000. Bado alipokuwa na upendo wa kudumu, alipokuwa anajua upendo wa kudumu, akaandika upendo kati ya mume na mke. Na yeye alielezea, kama umekuwa ukinifuata, nimekuwa nikihubiri kuhusu upendo mkuu. Wiki jana nikaambia watu ni upendo ambaye inabisha, upendo ambaye inaita, ni upendo ambaye inapita vikwazo vyote. Pia ni upendo Ambaye ina thamani kuu na inafuatiliwa. Leo tunataka kuangalia, je, upendo unaodumu ni gani? Siku moja nilienda kutembea hospitali nikapata mzee mmoja. Huyu mzee hakukuwa na mtu wa kumchunga, alikuwa peke yake. Na unajua kawaida watu wenye wanakaa wanasemanga hadithi, wanasema huyu mzee alikuwa na jamii, alikuwa na watoto, vile alikuwa na kazi, lakini alipofutwa kazi watu wote wakamwacha, yeye alibakia peke yake. Dunia hii uko na upendo mwingi usiodumu, upendo wa pesa. Na nataka niwaambie upendo wa pesa ndio imejaa sasa. Ukiwa na pesa wewe ni mtu wa maana. Iko lori moja nilikuwa naenda nyuma yake, inasema kuwa maskini ujue tabia ya umbwa yako hata inaweza kukuua. Ukiwa una pesa unadharauliwa kila wakati. Siku hizi Kenya hii na dunia hii kuko na upendo usiodumu, upendo wa fedha. Kitu cha pili, kuko na kijana mpotevu. Yeye alijipenda sana, na Biblia inasema akaambia baba yake, "Baba, nipe mali yangu." Hata maneno ya jamii hakutaka, akaondoka akaenda nchi ya mbali na akatumia fedha zake. Marafiki alikuwa nao wengi, lakini upendo usiodumu, vitu vinavyoisha, hata wewe unabakia peke yake. Wakamwacha. Na nataka nikwambie, yeye hakupata kazi ingine isipokuwa kazi ya kuchunga nguruwe. Kama kuna kazi ilidharauliwa ni kazi ya kuchunga nguruwe. Upendo usiodumu. Sijui sisi Kenya hii nataka kuwakumbusha ya kwamba kuna upendo mwingi usiodumu. Leo nataka kuhubiri kuhusu upendo unaodumu. Hii upendo Suleimani alianza kuelezea kutoka Wimbo Ulio Bora chapter 1, chapter 2, akienda kutafuta mpenzi wake. Baadaye wakapata changamoto. Kila upendo ina changamoto, ina ugumu. Lakini sasa kufikia chapter 8 ambayo tumesoma leo ni upendo ambao umekomaa, upendo wa kudumu. Leo mniruhusu niongee kuhusu upendo unaodumu. Hii upendo iko kwa kanisa, upendo iko kwa mume na mke, na upendo iko kwa kazi ya Mungu. Je, kuna upendo usiodumu ama upendo unaodumu? Kitu cha kwanza, yule msomaji aliyetusomea leo alisoma vizuri. Jambo la kwanza, upendo unaodumu unaweza kutegemewa. Yeye aliposoma alisema, ni nani huyu anatembea akiegemea mpendwa wake jangwani? Tunaishi dunia ambayo iko jangwani, pale ambapo kuko na shida, kukosa na kupungukiwa. Hata sisi tunapitia jangwa, kila mmoja wetu, na tunahitaji kuegemea yule ambaye ana upendo wa kweli. Kila mtu amebeba mambo mengi, hata tukiketi hapa mambo ni mengi. Watu wanatafuta upendo ambao unaweza egemea, na wakati mwingine hawapati. Watu wengi wametoa maisha. Hata siku hizi tunaongeleshwa kuhusu mental wellness. Hata wazee wanabakia peke yao, wamama wameachwa. Kwa nini? Wanakosa upendo wa kweli ambao ni wa kutegemea. Lakini Suleimani aliona mpendwa wake akiwa ametegemea, ameegemea jangwani huko mpenzi wake. Ni vizuri tuwe na upendo ambao unadumu, upendo wa kutegemea wakati wote.
Lakini zaidi inatudhihirishia upendo wa Yesu Kristo. Yesu tunamtegemea wakati wowote. Wakati umepungukiwa, tegemea Yesu. Mambo yakiwa magumu, tegemea Yesu. Ukikosa, tegemea yeye, hawezi kukuacha. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Tegemea Yesu Kristo. Nataka niwaambie, wakati mwingine mambo yamekuwa magumu, tegemea Yesu Kristo. Siku moja tulikuwa na harambee kama hivi. Nilikuwa na harambee na mimi nilikuwa mchungaji wa kanisa kubwa, nilikuwa na makanisa 10. Kwa hivyo kanisa moja ndogo ilikuwa na harambee. Leila akaniamsha saa 12 jioni. Unajua Leila akikuamsha, siku hiyo hata sikukuwa nimeoa, nilikuwa peke yangu. Akaniamsha asubuhi, ingawa macho ilikuwa mzito, lakini nikaimba Bwana Yesu atakuja, vumili. Nikaamuka, nikapanguza macho, akasema twende tuone mheshimiwa atakuwa mgeni wetu wa heshima. Basi mimi nikang'ang'ana na Leila, tukaenda 6:20 tuko kwa mheshimiwa, lakini upande wa Western kumbe mheshimiwa analala sehemu nyingine kando, na nasikia ako na umbwa kali sana. Kama ingetupata mungesoma taarifa ya habari, padri aumwa na umbwa akienda kutafuta nani? Mheshimiwa. Lakini tukavumilia. Ilipofika saa 1, watu wanajua time imefika sasa. Saa 1 kufika, watu wakajaa kwa nyumba, wakainua mlango, chai ikaletwa, hatukupata. Basi ikafika time yetu, akaona padri yuko na power, akapigiwa goti, akasema tuko na harambee tarehe 2. Leila akaniambia, mchungaji, mimi nitakuwa mgeni wa heshima, endeni mprint makadi, enda kuchapishe makadi, weka jina yangu hapo mbele. Nikaweka heshima kadi, na akasema mpostpone kutokea tarehe 2 mpaka tarehe 9. Na mimi na wanaume nikakuja. Sisi tukamtegemea, wacha ifike tarehe 9. Asubuhi mimi nikaenda kuhubiri English service St. John's, nikaenda hiyo kanisa ndogo inaitwa Yesu. Tukaangalia kwa wakati, ukitegemea mwanadamu utakuwa. Tukaangalia, wazee wanaangalia na kupiga padi na kupiga report, hajafika. Nikaambia vile ambavyo iko penye imefika, wacha tutegemee atupendaye kwa kweli. Jina lake ni Yesu Kristo. Na tukaanza na watu 7. Baadaye tukiendelea, kuna watu wengine hatukuwaita, Yesu aliwaita. Walikuwa wanafanyianga table banking kwa hiyo kanisa yetu, kwa hivyo kulikuwa na mlango na madirisha. Hao wakakuja, hatukuwaita, walijipa wenyewe. Baada ya mimi kumaliza kuhubiri, mtu wa baiskeli akatuma na shilingi 200. Mgeni wa heshima nilipatia shilingi 200. Nikapenda kuuliza, je, wewe unategemea? Tegemea mpendwa ambaye jina lake ni Yesu Kristo. Tegemea mpendwa ambaye uko naye. Wakati mwingine watu wanategemea mambo ya watu ambaye hajathibitishwa na mwisho inaleta shida. Sisi tulitumia pesa ya kanisa shilingi 1,000 kuprint kadi na tukapata mheshimiwa. Tena niwaambie wapendwa, ni vizuri kutegemea yule mpendwa wako. Ukiwa jangwani, tegemea Yesu. Wakati mwingine tuko jangwani kwa mawazo, kwa fikira, hapana weka kutegemea mwanadamu yeyote. Kuna mama moja alitegemea mtu huko na akatoka kwake, anasema anasafiri akienda kazini, alipatikana ameuawa na yule aliyemtegemea. Tegemea Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ingawa yule mwanasiasa hakutubariki, lakini Yesu akatubariki. Hao watu ambao walikuja wakatuletea Na target kupata shilingi 7,000. Si kama saa hii, zamani 7,000 ilikuwa pesa mingi sana. Mchungaji alikuwa na yake kidogo, anatoa, kanisa ile ingine wanatoa. Kumalizia ulipata shilingi 8,000. Wakati unategemea Mungu hautaaibika. Bwana asifiwe. Hata leo usiangalie wengine, tegemea Bwana. Na kitu ambacho nimejua nikiwa padri wa Kianglikana, kanisa haijengwangi na zaidi ya watu 10. Hakuna kutokea nianze kuhubiri, wale wachache ambao watategemea Mungu watamaliza kanisa katika jina la Yesu Kristo. Tegemea Yesu Kristo. Je, kuna upendo kweli? Kama una upendo kweli, tegemea yule ambaye Mungu alikupea, ambaye mnakaa naye. Jambo la pili, tegemea Yesu Kristo, hautawahi aibika. Bwana asifiwe. Unajua Western kuna watu wanategemea waganga. Mganga anafanya anapunguza nguvu na pesa, lakini shida yako unabakia na shida. Biblia inasema kiwakige chu chi age tugul nemamuchi. Yule ambaye anategemea mwanadamu, haijalishi ni nani, ako na jambo la pili, upendo wa kweli ni upendo ambayo umethibitishwa kwa agano la kujitolea. Upendo wa kweli ni lazima iwe na kujitolea. Upendo wa kweli inathibitishwa kwa kujitolea. Nataka niwaambie, kitambo wamama walikuwa wakiwekanga pesa hapa. Kitambo, si sahihi. Kabla wallet, kabla ya nini, walikuwa wanawekanga wapi pesa? Siwezi sema, lakini walikuwa wanaweka hapa, si ndio? Walikuwa wakiwekanga hapa. Penye roho iko ndio roho ikipiga inapiga kwa pesa yako. Biblia inasema pahali ambapo hazina yako iko ndio moyo wako. Ukijipenda uende Eldoret utakula hoteli pahali pazuri. Upendo inathibitishwa kwa kujitolea. Ukipenda watoto wako, you give them the best that you can afford. Hata ukipenda kanisa lako, you give the best. Mimi nataka niwaambie ya kwamba wakati mwingine mama yangu siku moja alichaguliwa kama treasurer wa kanisa. Nilipoenda nyumbani nikapata matukutuku, mapeni. Nikauliza mama, na hii vitu umetoa wapi? Akaniambia wewe hujui. Hii nimechaguliwa kuwa treasurer. Wakati mwingi vitu ambavyo vinakataliwa kwa sanduku, pesa ambayo inakataliwa kwa sanduku, pesa ambayo inakataliwa kwa kinyozi, pesa ambayo imekataliwa kila pahali, wakati mwingi ndio inaletwa kanisani. Na wenye wanaleta wanaimba yote kwa Yesu, yote kwako e Mwokozi sitoi. Na kweli hatoi yote kwa Yesu. Wakati ambaye mtu amechoka ndio anaendea Mungu. Wengine wanaenda saa zile analala, Jehova asante. Asubuhi anaamka na kusema amen, yaani ameomba usiku mzima. Upendo ambao unadumu huthibitishwa kwa muhuri na kujitolea. Hakuna siku utasema unapenda na ukakosa kujitolea. Mimi nilienda kula hoteli nyingine, ndugu yangu Ken hapa, rafiki yangu wa miaka mingi. Iko hoteli Kitale ilikuwa inaitwa Sinyalu Cafe. Yaani nilipoenda kukula huko, iko kitu, iko ugali na nyama fry, ilikuwa 50 bob siku hiyo. Yaani nilipokuwa nakula nikaona solokchon, solokchon ni nini? Nikaona mende kwa nyama, lakini nikasema 50 bob yangu haiwezi potea. Nikaangalia kama kuna mtu ananiona, nikaona hakuna, nikatoa solokchon, nikatupa chakula, nikatupa chini na nikaendelea ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele.
Nataka kusema upendo inaonekana na vile unavyojitolea na inathibitika kwa muhuri. Nataka niwaambie wapendwa, upendo wa kweli inaonekana kwa kujitolea kwa kazi ya Mungu. Niliwaambia mimi nilipigwa kichwa, lakini nilihubiri, nilijitolea kwa sababu napenda hiyo kazi. Je, wewe unajitolea kiasi gani kwako? Upendo inathibitika kwa kujitolea kwako nyumbani. Hauwezi peana chenye uko nayo. Kitu cha pili, upendo wa kweli unathibitika kwa kujitolea kwa kanisa. Mungu atusaidie leo, upendo kwa Mungu ithibitike kwa kujitolea. Wanasema siku moja kulikuwa na mhubiri wa basi. Wangapi wanajua uhubiri wa basi? Hata mimi siku moja karibu nikose fare nihubiri, lakini Waanglikana ni padri wa staarabu, hawatakani kuhubiri kwa basi. Mhubiri wa basi alihubiri kusema, wale ambao wanapenda Mungu, mimi najua leo watatoa nusu ya 1,000 kwa hii basi, na ilikuwa Eldoret Express. Iko jamaa moja akacheka akasema, kama iko wahubiri wa kora, huyu ndio mkora kabisa. Yaani mimi nimpatie 1,000 hivi, amefanya kazi yangu. Mama moja alikuwa anasema pale, kuna kijana moja alikuwa mhubiri, yeye akasema mimi nitatoa, lakini sitoi ndio nibarikiwe, natoa pata potea. Ile nyoka digital wanasema suluhu. Yaani natoa suluhu, nikibarikiwa sawa, nisipobarikiwa sawa, mimi natoa 1,000. Huyu mbona anichokoza huyu mhubiri? Hata 1,000 mimi nakunywanga na wenzangu. Kwa hivyo anasema alikuwa na 77,000 anaenda kununua viatu second hand Nairobi, akitoka hapa Eldoret, akaamua kusongesha karibu na akatoa 1,000 na akaweka kwa kikapu. Kikapu ilipofika, mhubiri wa basi ni tofauti na padri wenu ambaye ni mtu wa kiroho sana. Padri na lay leader na chairman na treasurer, sadaka ikikuja wanachukuanga hata waonangi kenye mmetoa, wanainua juu na kusema vitu vyote ni vyako. Lakini mhubiri wa basi lazima aangalie kama 1,000 mi ananunua nini? Kwa hivyo yeye akapiga pection aangalie kama kweli kuna mtu ameonyesha upendo na akatoa 1,000. Alipopiga pection akapata kuko na mtu mmoja ambaye ametoa, na yeye akamwombea maombi special. Waanglikana hatuombiki maombi special, tunaomba kitabu cha sala kwa watu wote. Bitulu akaomba Mungu ambariki, amlinde. Nataka kusema kumbe ukitoa kwa upendo kwa kazi ya Mungu, hata Mungu anaweka muhuri ya kuchunga upendo. Tena niwaambie, amesema ataondoa walaji. Ukitoa kwa upendo unaodumu, Mungu anaondoa walaji. Basi ikatoka. Kabla haijatoka, huyu jamaa akasema nikapata appetite ya kukula biskuti. Akanunua biskuti akakula. Alipotaka kutupa karatasi nje, yule mtu aliyekuwa pale alikuwa amelala. Kwa hivyo akatupa hiyo karatasi chini. Wakasafiri Eldoret, sawa, wakaenda Burnt Forest, wakateremka. Walipopita Nakuru wakapanda wanaelekea Mai Mai huko. Hao watu wakatoa AK-47. Na akaambia kila mtu, sisi hatufanyi mchezo, hii ni bunduki. Wakapiga risasi moja juu. Wale ambao hawajawahi sikia risasi na kuambia, wengine wameshtuka. Wakasema kila mtu nje. Huyu jamaa akakumbuka karatasi ya biskuti, akaweka 76,000 haraka na akatupa chini ya kiketi, na yeye akaenda nje. Wote wakalala chini. Huyo mama mwenye alikuwa anasema huyu mchungaji ni mkora, alikuwa Na 245,000. Kabla ya M-Pesa alikuwa anaenda kununua gari second hand. Mkifikiri walibakishie ngapi? Nyinyi mkipiga hesabu walibakishie ngapi? Eh? Na huyu jamaa mwenye alikuwa analala na karatasi ya biskuti ameacha ndani ya gari. Yeye mnafikiri roho yake ilikuwa wapi? Akilala nje roho yake ilikuwa kwa karatasi ya biskuti. Biblia inasema pale ambapo hazina yako iko ndio moyo wako uliko. Yeye akakaa tu anawaza, akasema Mungu, nilikutolea, nikumbuke, niweke muhuri hata wasione hiyo karatasi ya biskuti. Hao wakasema tunajua wengine ni wakora wanafichanga kwa basi, wacha turudi. Lakini wakapita wakaenda. Wewe unafikiri alipotoka hapo, step ya kwanza alikanyaga ni wapi? Ni kwa karatasi ya biskuti. Na alipofungua akaona pesa zake zote ziko. Na yeye akasema upendo wa kweli ukitegemea yeye anaithibitisha kwa kutoa na anaweka muhuri. Naomba kazi ya Mungu inapofanyika hapa, tunapojenga kanisa, kuna wengine watatoa kwa sababu ya mabati, hata wengine walitoa kwa sababu ya mabati. Wakati mtu anaomba, maombi inaenda mbinguni, tunafikiri inapitia mbinguni, na kama inapita kwa mabati ambayo ulitoa, unafikiri utakosa baraka? Na hata kazi zingine zote ambazo tunafanya, upendo utoe, na Mungu anakuthibitisha kwa muhuri. Naomba Mungu athibitishe upendo wenu leo tunapojitolea kwa kazi ya Mungu. Jambo la tatu, upendo wa kudumu una nguvu kushinda nguvu za mauti. Upendo unaodumu ina nguvu kushinda mauti. Nataka niwaambie hakuna kitu ambacho kina nguvu kushinda upendo. Kuna watu ambaye walikuwa missionary kule China. Walipohubiri watu wakafikiri, walipohubiri wakaambiwa ya kwamba watauawa wakiendelea kuhubiri, lakini wakaendelea kuhubiri. Hao wawili watoto wao ndio waliokolewa peke yao, lakini hao wawili waliendelea kumpenda Mungu hata kushinda mauti. Kuna hadithi ya Romeo and Juliet, wengine walifanya form 4, 91 to 94. Romeo and Juliet walipendana hata mauti haingewatoa. Lakini kuko na mmoja jina lake ni Yesu Kristo, alitupenda hata akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Ni vizuri kujua upendo unashinda mauti. Upendo wa Yesu Kristo akafa msalabani, tukapata msamaha wa dhambi, akatubadilisha na akatupa tumaini la uzima wa milele. Nini ilimweka Yesu msalabani? Wengine wanasema kitu ambacho kilimweka Yesu msalabani ni askari. Wengine wanasema kitu ambacho kiliweka Yesu msalabani ni watu wabaya. Wengine lakini ni upendo wake ulimweka msalabani. Kichamye Jehova, kichamye in missing koroni. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa sababu tunasema kichamye in missing koroni. But kukon la kwenye nyoto agenge bate. Sikung'et ki age tugul nyeikasege lakwano. Mabere makubot ndene makonyoru sobondab kipchurwe. Yeye alitupenda. Upendo ndio ilimweka msalabani. Na Waanglikana kila Jumapili kuna msalaba itawekwa pale kukukumbusha chomyetab Jehova ambaye inashinda mauti. Pokea upendo huu na hii upendo itekeleze kwa matendo. Mimi nilipokuwa form 3 nilifunzwa kuvuta sigara. Baadaye nikafunzwa kuvuta bangi na nilitaka kuchoma shule inaitwa Kapseret. Lakini siku moja nilipokea upendo wa Yesu Kristo na nikakutana na jamaa mmoja tulikuwa tukisoma naye, Akaniambia, Chesosi, nimeiba pesa nyumbani, ukitaka tutakunywa pombe, tutavuta sigara, tutafanya mambo hayo yote. Nikamwambia uko sawa, isipokuwa kitu kimoja, nilipokea upendo wa Yesu Kristo. Hata mimi ni padri siku hizi. Akaniangalia akasema, wewe ni mchungaji? Nikasema ndio. Akaniambia kama wewe ni mchungaji, kila mtu anaweza kuwa mchungaji. Nikasema ndio, kila mtu anaweza kuwa mchungaji kwa sababu ya upendo wa Yesu Kristo. Alipenda kila mama, kila mzee. Jambo la nne, upendo ambao unadumu ni upendo ambaye haizimwi na maji wala haisombwi na mafuriko. Siku hizi tumekuwa na changamoto katika familia. Vijana wana changamoto, wazee wana changamoto, wamama. Upendo mwingi inasombwa siku hizi na fedha. Hata wengine upendo inasombwa na TV na wengine na simu. Mungu atusaidie tuwe na upendo unaodumu, upendo ambaye haisombwi na kupendwa, upendo ambaye iko chini ya Yesu Kristo. Licha ya changamoto ya kifedha, hata upinzani na kukosa, Mungu atusaidie tuwe na upendo ambao unasimama imara. Wakati mwingi majaribu yanakuja mengi, lakini ukisimama imara, Mungu atakubariki. Nataka niwaambie kuna upendo usiodumu. Huyo mzee ambaye aliachwa na mke wa pili baada ya kupata pension akamwacha, akaachana naye. Huyo mzee alikuwa peke yake, hana mtu wa kumletea lunch. Wanasema unaona, huyu mzee alikuwa na magari, lakini aliacha upendo wa kudumu akafuata upendo ambaye inasombwa, na mwisho alikuwa peke yake. Lakini mke wake wa kwanza akasikia na akaambia watoto wetu, ingawa baba yetu alitukosea, lakini tulimpenda, wacha turudi hospitali. Na huyo mzee ambaye alikuwa network imepotea akaangalia kwa mara ya kwanza watoto wamekuja, alilia akasema, baada ya mimi kufanya hivyo bado mmenikujia. Akasema bado mnanijali. Akasema wewe bado ni baba yetu, tunakupenda. Mzee ambaye walikuwa wamesema hawezi pona, upendo ina nguvu. Baadaye huyo mzee akapona na akarudi nyumbani. Hakuwahi rudi tena kwa upendo ambaye inasomba. Upendo wa kweli inabakia milele, na ni upendo wa Yesu Kristo. Wakati mwingi tumepotea katika dhambi, lakini bado anatupenda, anatuita, na hii upendo inaonekana kwa matendo. Mungu atusaidie. Kama ni kwaya, imba, hata watu wakisema imba, jua ni nani unayempenda. Hata ukiwa unatoa peke yako, endelea. Na ukiendelea ni kwa sababu unajua upendo wa Kristo hausombwi na maneno, haiumbwi na hali ya uchumi, hata weather haibadilishi upendo. Mungu atatubariki maradufu. Ingawa jua imekuwa kali, lakini upendo wa Mungu bado uko. Atatubariki kwa namna nyingine. Haisombwi, haiharibiwi na maji. Jambo la mwisho nataka kumalizia ni kusema upendo wa kweli haina dhamana. Dhamana yake ni kubwa sana. Leo nikimalizia, nataka kusema ya kwamba ukipenda mtu, you give them the best. Mtoto akipita apate A form 4, anaenda afanye course gani? Anaenda kufanya course gani? Medicine, si ndio? Daktari. Akipata B anaenda kufanya nini? Wengine wanasema aende nurse, wengine afanye nini. Lakini dunia hii sijui wale ambao wanaenda kufanya kazi ya Mungu wanatakana wapate grade gani. Wakati mwingine mnampatia Mungu wale wamekataliwa nasi, wamekataliwa polisi, AP, ndio mnasema tunapatia Mungu. It is good we give God the best. Hata kwa matoleo yako mpatie Mungu iliyo bora. Nataka kusema ukimpatia usiangalie upendo wa mwingine.
Angalia yenye iko kwa roho yako, usiangalie mwingine ametoa ngapi ndio mimi nitoe. Unajua wakati mwingine tulikuwa tukitembea kuandikisha mavuno, mwingine anauliza na huyo ameandika ngapi? Si huyo ameandika na ngapi? Kila mtu afanye alivyokusudia moyoni mwake. Hata leo chenye Mungu amekuongoza fanya hivyo kwa upendo, bila kushurutishwa. Unajua ukikataa kutoa ya kweli ACK, utaenda kwa kupanda mbegu ama kutoa ya kushurutishwa na hakuna baraka. Leo Mungu akusaidie utoe yenye iko kwa moyo. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Je, unafuata upendo unaodumu ama upendo utakayesongwa? Mungu atusaidie kama jamii, ukiwa mzee, ukiwa mama, fuata upendo unaodumu ambaye watu walihapo wenyewe kanisani ama wali hapa penye wali hapa, fuata upendo wa kweli, lakini zaidi fuata upendo wa Yesu Kristo. Yeye ambaye anapenda, anaponya, anabariki, anaweka muhuri, na ni vyema tufuate upendo huo. Na kama kuna pahali ulipotea, Mungu akusaidie urejeshe upendo wa kweli pahali ambapo uko. Kabla watu wajaishi pamoja, wakati mwingine unaongeanga soft ya mume habari yako, lakini watu wakikaa siku wanakulanga pilipili ya mashujaa, yani wapi maji nini? Mungu atusaidie, Mungu atuongoze na tufanye upendo huo wa kujitolea kwa kazi ya Mungu. Nataka niombe pamoja naye. Yule atupendaye anatuponya, anatubadilisha, na ukiwa jangwani mtegemee. Nataka tumtegemee yeye kwa uponyaji, kwa ulinzi na baraka. Kama una jambo unahitaji niombe pamoja nawe, simama pahali ambapo ulipo, nitakuweka mbele za Mungu. Na tuombe. Basi kama kuna jambo unahitaji nikuombee, tujiunge pamoja na hawa na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, watu wako wamesimama kwa neema yako na kwa upendo wako wakuze kwa mahitaji yao, watembelee, nena pamoja na wao, utupe upendo huu manyumbani, na hata leo tunapojitolea katika kanisa lako, utubariki na utuongoze na uwe pamoja nasi, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi chini tafadhali. Nataka tu nijitaje majina kwa wale ambao wanijui. Nafikiri ndugu yangu Ken, hebu simama. Ken ni rafiki yangu wa muda mrefu, tulikuwa tunatembea naye kabla wote hatujaoa, hatujapata watoto. Tulikuwa tunatembea naye pastoria, kanisa inaitwa Holy Trinity Taito. Mimi nilikuwa padri na mpaka leo ni rafiki yangu, hata yeye ana mama ndio huyo hapo na watoto ambaye Mungu amembariki. Asanteni sana. Yeye ametaka nikuje kutembea hapa na nikaitikia wito wa wazee, nikasema nitakuja. Kwa majina naitwa Mchungaji Daktari Kimutai Chesosi. Nina hudumu kwa kanisa ambayo inaitwa ACK St. Mark's Tombo. Mungu wa amani awabariki, na injili ni lazima. Hii ni mahubiri yangu ya karibu 3,000, iko kwa YouTube. Ukitafuta Kimutai Chesosi utanipata. Mungu awabariki na asanteni sana.